Mambo vipi na kuaje? Hii ni EMP Digital, tupo na nyie kila siku tunaendelea kuwaletea story na trending ambazo zina trend mjini. Sasa tunakumbuka NANDY bwana, siku kadhaa nyuma alitoa Da, ngoma ambayo ilifanya vizuri, alifanya peke yake kabisa, lakini hii ngoma ilitoka wakati ambapo Haji Manara na Zailisa walivyo kuwa hot sana, walivyokuwa trending na mahusiano yao. Sasa kama tunavyofahamu kwamba Haji Manara alitangaza kwamba atatoa milioni 50 kwa msanii ambaye atamwimbia wimbo na akaupenda. Sasa walifanya wasanii wengi nyimbo, lakini akapenda wimbo kutoka kwa NANDY. Sasa NANDY bana, ile ngoma alikuja kuifanya remix na Alikiba, ikafanya poa kabisa, ikamnyanyasa Diamond Platnumz na ngoma yake ya Mapozi kwenye trending. Tunafahamu alikaa kwenye trending muda mrefu sana, umeona. Haikuishia hapo, ngoma imefanyiwa remix, yani ngoma imerudi kwa mara ya tatu, lakini bado ipo trending. Ngoma hiyo imekuja remix ambayo remix amewaweka ndani marapa, amemweka Jinako, Rosary, Joh Makini, Stamina, Monson Trozon, lakini akavuka pia kwa majirani wenzetu, akamchukua Khaligraph Jones na akamweka ndani. Sasa kitu nachoweza kukuambia ni kwamba ngoma iko trending mpaka sasa. So imekuwa ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo watu wengi wameizungumzia katika engo zingine. Nawaambia kabisa hii inathibitisha kwamba sound kutoka Tanzania imerudi kwenye piki yake. Tunafahamu siku kadhaa ama piano ilikuwa ina hit, lakini kwa sasa muziki kama Zuku na R&B unarudi kwenye nafasi yake na utafanya vizuri tena kwa mara nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni EMP Digital.